Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na linatupasha kweli leo.
Ndio.
Tunaambiwa mgogoro wa mirathi. Kwa hiyo watoto wapimana DNA kujua uhalali.
Do, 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 do.
Naona mambo hayo.
Majibu ya vipimo yasababisha mmoja wa watoto kuondolewa katika mchakato wa urithi. Shangazi ataka uchunguzi wa kina wa mahakama. Habari kamili ni ukurasa wa pili.
Shangazi kaingilia kati.
Shangazi kaingilia kati baada ya kuona
Goodbye.
hapa kuna kitu hapa, kwa nini mmoja asionekane?
Tumepigwa. Eh.
Lakini habari hii pia ukisoma vizuri unaambiwa kwamba baba kati yuko hai hakukuwa na shida yoyote, watoto hawakuwa na shida yoyote.
Mm.
Lakini tu baada ya baba kufariki, papo amekaa mwaka mmoja, watoto sasa wanaanza kufuatilia ule urithi wa baba. Siku ya siku akasema hapana, mbona tuko wengi, ngoja tufanye nini?
Kuna namna hapo. Yaani
DNA. Baada ya kufanya DNA, baba anaonekana kuna mtoto mmoja ambaye alishazaa nje ya ndoa.
nje.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo amefanyaje? Ametengwa.
Aisa?
Wanaume mnafeli wapi?
Haya, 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 haya. Ndio maana nimesema turudi tu kwenye hekima ya kimungu. Yaani
Hekima ya kimungu.
Eh.
hapo kinachohitajika kwenye hiyo taarifa ni hekima ya kimungu.
Sasa wewe ndio kaka wa hiyo familia.
Ndio maana nimekwambia, yani namba moja, lazima mtumie hekima.
Mm. Mm.
Mnatumiaje hekima? Hekima ndio hiyo, lazima mkaribishe Mungu. Ndio mwisho wa siku kama baba alizaa nje, si ndio mmegundua kwamba huyu si ile damu na baba akalea, kuna tatizo gani?
Na baba akalea, alikuwa sehemu ya familia
Lakini pia hata kwenye Biblia kuna yule mama ambaye walikuwa amezaa mtoto. Siku ya siku mama mwingine akamtaka yule mtoto, mfalme akatumia hekima ya kwamba leteni huyo mtoto hapa kati, shika panga, wewe kama ni mtoto
Mm.
Ayu
wako mkate. Si umenielewa? Siku ya siku mwenye mtoto hakuweza kumkata mtoto, lakini ambaye sio mtoto wake akataka,
alisema, aliamuru mtoto
Akati.
si ndio?
atengane
Kwa hiyo akatumia nini?
ili wakose wote.
hekima.
Hekima ya kusema kumbe wewe sio mwanao, huyu ndio mtoto wake.
Sasa mi swali langu nalojiuliza,
Ndio.
iweje baada ya baba kufa ndo watu waje wapime DNA?
Hapo
Mlikuwepo wapi wakati baba yu angali hai, msiende kupima DNA?
na hapo mimi kingine nilichongamua kwamba duniani hakuna siri.
Hakuna siri.
Yawezekana watu walikuwa wanajua kwamba huyu sio wetu, lakini watu walimeza.
Sio wetu. Labda ni wetu afu nusu wetu nusu sio wetu.
Ehe. Baada ya mzee kuondoka, yule ambaye akaona hili zito siwezi kukaa nalo, akaenda akalibwaga. Bwana huyu sio mwenzenu, fanyeni hivi.
Sasa sikumharibia mtu future ya maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku kama baba ndo alikuwa amewaachia hiyo mali na ndo mnamtenga kwa sababu sio hana biological ile mnaita nini ile kwamba ndugu mmoja, muone mnamharibia mwenzenu future.
Mm.
Na mimi nimekuja kutazama kwamba kama walikuwa wote wameishi vizuri wakati baba yupo, na baba hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na ile familia kwamba labda nyinyi watoto, labda huyu hapa ni mamake yuko sehemu fulani.
Baba yupo.
Yaani ina maana baba aliwalea watoto kwa umoja, wakishirikiana kila kitu kwa umoja, lakini inawezekana watoto kuna tetesi zilikuwa zinasikika na hawakuwahi kuthubutu kumuuliza baba yao.